Mizigo yetu hii kutoka Direct Aid tunamkabidhi afisa mdhamini wetu jazahullahu khaira, na yeye aweze kuikabidhi taasisi hii ya ZANAB katika wilaya yetu ya Chake Chake. Ndani ya roba hili muna mchele kilo 5, muna maharage kilo 3, muna sukari kilo 2 na kuna mafuta lita 1. Ndani ya roba hili kuna unga wa ngano kilo 5, kuna maharage kilo 3, kuna mchele kilo 5, kuna sukari kilo 2 na mafuta lita 1.
Na mimi na wakabidhi ZANAB kwa niaba yenu, na mkabidhi Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman, nyanyua mikono hapa. Mwenyezi Mungu ajalie iwe baraka kwetu, iwe na ufunguzi katika Ramadhani. Amin. Asanteni sana.
Naomba tuangalie huko kidogo.
Hivi eh? Tayari.
Sheikh Suleiman.
Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi jina langu ni Suleiman Mansuri, ni mwenyekiti wa ZANAB wilaya Chake au jumuiya ya watu wasiona. Nimesimama hapa kwa uwezo wa Allah na utukufu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani kwa kupokea sadaka hii inayotokana na jumuiya ya Direct Aid Pemba. Tunashukuru viongozi wetu wote tuliowaita wameshiriki kamilifu, pamoja na mdhamini, sheha wetu na mfadhili wetu. Tumepokea sadaka hii kwa roho ya upendo na furaha, na inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu iye sadaka hii isiwe mwisho, iwe inaendelea. Asante.
Na labda pengine taasisi nyingine unaziambia vipi hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Taasisi zingine naambia au nasikitika kwamba ikitokea fursa kama hii wasikae kimya, wale wasiogope, wale wasiwe na hofu, wapeleke maombi yao kunako taasisi husika na wao wapatiwe sadaka, sababu sadaka hizi hazitolewi kiupendeleo, zinatolewa Kiislamu. Kwa hivyo mtu unayetoa sadaka hatakumbuka watu wote, lazima nawe umkumbushe kwa njia aidha ya simu au ya barua, naye akukumbuke kama tulivyofanya sisi. Asante.
Unajitambulisha jina lako na unatoa karibu.
Kwa jina naitwa Faiza Saidi Kasim, msaidizi katibu katika jumuiya ya Wazanab. Asanteni sana kwa sadaka yenu hii. Allah awajalie kila la heri na muendelee kukumbuka katika kipindi chote cha maisha yenu, na Allah atujalie kila la heri pamoja na nchi yetu pia. Asanteni sana.